Hujambo, karibu Teachkrest. Jina langu ni Ruth Kerubo Nyakundi. Mimi ni mwalimu wa Kiswahili na Jiografia naifunza nchini Kenya. Ninafurahi kujumuika nanyi. Ikiwa wewe ni mgeni, tafadhali bonyeza ili uweze kujifunza nasi. Leo hii tunataka kujifunza Kiswahili sehemu ya sarufi, na dhana ambayo tutaishughulikia kwa kindani ni lugha, language. Lugha ni nini? Kwa kimsingi, lugha ni mfumo wa sauti nasibu ulio na maana na umekubaliwa na jamii fulani kwa ajili ya mawasiliano. Wataalamu wengi wameweza kutoa maoni tofauti kuhusu dhana hii wanapotaka kufafanua, na nataka tu niwataje kwa haraka. Mmoja wao ni Chomsky. Chomsky anasema lugha ni seti za sentensi ambazo hufuata sheria maalum ili kutimiza usarufi. Weber anasema lugha ni mfumo wa mawasiliano ya binadamu kupitia kwa mpangilio wa sauti au maandishi ili kuunda vipashio vikubwa, na vipashio hivyo ni kama vile silabi, maneno na sentensi. Mtaalamu mwingine ni Todd anayesema lugha ni mfumo wa ishara za sauti nasibu ambazo jamii hutumia kwa mawasiliano. Kulingana na kamusi ya isimu na lugha iliyoandikwa mwaka 1960 inasema kwamba lugha ni mfumo wa sauti nasibu zinazotumiwa na watu wenye utamaduni unaofanana ili kuwasiliana. Tumwangalie mtaalamu mwingine ambaye ni John, anasema lugha ni mkusanyiko wa sentensi ambazo hazina kikomo na zimetungwa zikiwa na matamshi maalum. Samahani. Aidha, lugha ni njia ya kipekee ambayo mwanadamu anaeleza fikra, mawazo na hisia zake kupitia sauti anazotamka. Na huyo ni kulingana na mtaalamu Kristo na Sapir. So labda tuanzie kutokana na mawazo ya mtaalam Sapir na Kristo ambao wanaona kwamba ni lugha kama chombo cha mawasiliano. Unaona? Tuseme kwamba mwanadamu ni kiumbe ambaye anataka kujieleza, aeleze fikra zake, matamanio yake, matarajio, mawazo kwenda kwa binadamu mwingine. Na ili kufanikisha mawasiliano hayo anahitaji chombo, na chombo hicho si kingine ila ni lugha. Zaidi ya hapo, lugha ni ya mali ya jamii. Naona kwa nini tunasema ni ya mali ya jamii? Mwanzo imetumika katika mawasiliano, pia imetumika kumpa mtu utambulisho. Kwa mfano ukisema mimi ni Mkisii, inamaanisha kwamba lugha ile imeweza kukupa utambulisho kwa sababu unaweza kuongea. Pia ina ule utamaduni. Tunapozungumzia utamaduni tunazungumzia sera na pia tunazungumzia mila na desturi zilizo katika jamii. La muhimu hapa ni tutambue kwamba kuna istilahi zinazojitokeza katika ufafanuzi wa dhana ya lugha, nazo ni mfumo. Mfumo ni systems kwa kimombo. Na tukitaka kujielewa zaidi, tunaona kwamba lugha imejengeka kwa vipashio tofauti. Kipashio kidogo zaidi kikiwa ni sauti. Sauti nyingi zikija pamoja huunda silabi, nazo silabi nyingi zikija pamoja zinaunda neno, na ukiwa na maneno mengi yanaunda sentensi. Hivyo basi pale tunaona kwamba mfumo ni utaratibu maalum unaotokana na mpangilio wa vipashio hivi, na huwa si kiholela holela. Huwa pana sheria zinazoongoza utaratibu huo. Unaona? Ndiposa tunapata jina sarufi. Sarufi kwa kimsingi ni sayansi ya muundo wa lugha pamoja na sheria au kanuni zinazoongoza matumizi ya lugha. Au tuseme kwamba sarufi ni kanuni za lugha au msingi wa weledi wa lugha. Grammar ni hizo sheria zinazoongoza ruwaza ya kupanga vipasho vile. Kulingana na Masamba anasema lugha, sarufi ni sayansi ya muundo wa lugha pamoja na sheria na kanuni za matumizi yake ambayo kwa kawaida hukubalika kwa watumiaji wa lugha hiyo. Tutakuja kuangazia baadaye viwango vya sarufi, lakini tuendelee kuangalia katika ule ufafanuzi wetu wa lugha. Tumeangalia mwanzo mfumo, kisha tumesema sauti nasibu. Sauti ni vitamkwa. Au yani ile milio inayotokana na mguso au msogezo wa ala za kutamka zilizoko kinywani. Hiyo milio inayotokana a, b, ch, d, e, f, g. Hiyo ni milio inayotokana na mgusano au msogezo wa ala za matamshi. Haya basi, tunaposema ni nasibu, inamaanisha kwamba ni za kibahati, hazikuwa kwamba zilikuwepo. Unajua it's abstract, eh? Ilikuwa ni ya kibahati bahati. Na tunapoongelea mawasiliano, communication, kwa kimsingi ni yale maongezi, si ndio? Labda tunaweza waangalia wataalamu tofauti wana maoni yapi kuhusu mawasiliano kabla tuendelee. Kuna Flaherty na Ross ambao wanaona mawasiliano kama uwasilishaji wa ujumbe toka kwa mtu mmoja hadi mwingine kwa kutumia ishara na nyenzo. Kwa mfano nikifanya hivi, nitakuwa nakuambia njoo. Nikifanya hivi nakataa, nikisema hivi ni ndio. Na umeweza kutumia ishara bila hata kutumia lugha. Aha. Pia kuna mwingine anayejiita Tuli anasema ni njia zozote zinazowezesha mwanadamu kuwasiliana, aidha ni usafirishaji wa habari au ujumbe kama vile mawazo, maarifa, ujuzi na kadhalika miongoni mwa watu. Kisha kuna Davis ambaye anasema mawasiliano ni upitishaji wa habari na maelewano kutoka kwa mtu mmoja hadi mwingine. Kuna wengine ambao nawapenda, Hybels na Weaver, ambao wanasema ni mchakato wa mawasiliano unaohusisha vipengele vifuatavyo: mtuma ujumbe, ujumbe, mpokeaji wa ujumbe, mbinu au nyenzo za kutuma ujumbe na muktadha. Aidha pia kuna mtaalamu kama Stum anayesema mawasiliano hutegemea ni usafirishaji wa ujumbe, watu, mizigo kutoka upande mmoja wa nchi hadi nyingine. Okay? Hivyo tumeweza kuona mawasiliano ni pale kusafirisha ujumbe kutoka kwa mtu mmoja kuelekea kwa mwingine. Na tunapozungumzia jamii, jamii ni watu ambao wanatokana na ukoo mmoja, wana za kwao, wanaishi katika eneo maalum, na hivyo basi wana sifa hizi ambazo zinawaleta pamoja. Kwa mfano tukiongelea Waswahili, mara nyingi wengi huishi pwani, hivyo tunaweza kusema hiyo ni jamii. Tunaweza enda labda tunazungumzia jamii ya Waislamu, itakuwa ni kutokana na zile wanaletwa pamoja kutokana na dini. Naam, wana kitu maalum ambacho kinawaleta pamoja, na ndio maana utapata labda kama ni katika dini ya Kiislamu wanaweza kutumia Kiarabu kwa sababu ndio inawaleta pamoja. Sawa sawa. Hivyo basi natumai umeweza kujifunza lugha ni nini.
Tumesema lugha ni mfumo wa sauti nasibu unaotumiwa na jamii kwa ajili ya mawasiliano. Hadi wakati mwingine, kuwa na siku njema. Kwa heri.